Namkumbuka yule dada aliyeipenda madhabahu, aliyependa kusifu na alipenda na kuabudu. Alizaliwa kanisani na akakulia madhabahuni. Hii ni historia yake kwa ufupi. Alilijua kanisa ila hakuijua dunia. Hii ndio sababu nahisi alipotea. Alizifurahia stori za Mariamu mama wa Yesu, zile alizosimuliwa na alizozisoma pia, asiyajue maisha ya Rahabu yale ambayo hakuwahi simuliwa. Pasipo kujua kuwa kuna maisha nyuma ya ule ukuta wa kanisa, hakuwahi kuchungulia dirisha. Akifikiri maisha yanaishia kwenye mlango wa kanisa, alikosea, ila hata mama yake hakuwahi kumwambia. Alisifiwa kama Mariamu dada wa Martha, japo alisikia nusu alichoambiwa. Alifundishwa utaratibu wa ibada, ila siyo dunia isiyo na utaratibu. Nasikitika. Kama Eva aliambiwa Edeni kuna mti wenye matunda yasiyoliwa, ila asichokijua ni uwepo wa yule nyoka anayeongea. Yule dada hakufundishwa kutofautisha kati ya cha kusikia na kusikiliza. Mwishowe akasikia cha kusikiliza na kusikiliza cha kusikia. Hili ndilo tatizo la dunia ambayo yeye hakuwahi jua. Kibaya hakuwahi kukutana na Suleiman wa kumwandikia wimbo ulio bora kanisani, japo alikuwa mzuri na alistahili ule wimbo usikie tangia nyumbani. Cha kusikitisha hakuwahi usikia. Kanisani aliaminishwa kila Adamu ni Yusufu, anaweza kumsikiliza Mariamu. Imani yake ikazidi kwa akina Adam, akawaamini. Hapo ndipo shida ilipoanzia. Hakuwahi sikia kuwa kuna dunia ndani ya dunia, japo hata ile ya kwanza mle kanisani hakuwahi simuliwa. Sio kwamba ikuwepo, ila mchungaji alisema imekaa sana kidunia, tumfiche, maana akikua tutamwombea. Siku ile alikuwa msichana wakati anatoka kanisani, ila alifika mwanamke wakati anaingia nyumbani. Shida ilikuwa kwamba hakujua kuwa ni dhambi, ila hakujua namna ya kujizuia. Alijitoa sadaka malimbuko kwa Adamu aliyempenda, akawa Tamari kwa Amnoni akatendwa, ili kwa kabla ya kuukwaa Delila. Muda ulipita, akarudi ibadani kwa machozi, akiamini atapata msamaha, maana hilo ndilo mara nyingi alifundishwa. Alijua neema kuliko kingine alichowahi jua. Alifundishwa msamaha, ila mkazo haukuwa namna ya kutokurudia. Kwa kuwa hilo hakulijua, tamwa lile tunda la nyoka akaurudia. Cha kusikitisha, sasa hakuanzia duniani, alianzia mle mle kanisani. Alivaa Bathsheba, akawakamata wakina Daudi. Mwanzoni alikuwa na nia ya Rutu kwenye ule moyo wa Boaz, ila baada ya kukumbuka maumivu akawa Delila kwa kila aliyekuwa Samsoni. Siku zilienda pamoja naye, ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku nyingine. Sasa kanisa lilikuwa dogo, akaitaka ile dunia pana, japo bado hakuwa anaijua sana, akaiacha Biblia. Yezebeli kwake akawa mwalimu, akaustaafu Delila, akaukaribisha ule urahabu pale nyumbani pakawa pabaya, akaamua kuihamia ile misali saba. Ashukuriwe Mungu, siku iliyo ya Bwana akajikumbuka yeye ni mwana, ingawa alikuwa mpotevu. Akijilaumu kwa mhubiri, dunia ni ubatili, japo alipoteza pete na mavazi, ila nyumbani alirudi. Alipostahili mawe ya Mafarisayo kwa zile sheria za Musa, aliandaa machozi ili kuiosha miguu ya Bwana, na hakusita akitamani pindo la neema kuligusa ili ile damu ya upotevu kuikatiza. Alirudia madhabahu aliyoiacha, ule wimbo wa kusifu na kuabudu aliyoutunga. Aliipenda madhabahu, alipenda kusifu na kuabudu. Yule dada.